Mwalimu Ita Mosegi, mwenyekiti wa kijiji cha Nyangoto. Watu wameshaumia, alafu mimi wanakuja kutoa elimu. Natoa elimu gani? Eh? Wewe mtu umeshamuumiza. Unajua hii Tanzania sisi tumekuwa na tunakuwa na tabia moja ya zimamoto. Jambo linapotokea umelisababisha, umeumiza mtu, alafu ndio anakuja kumpa elimu. Ni vitu ambavyo haviwezekaniki hata siku moja. Toa elimu kwanza, halafu akipuuza, sasa ndio uchukue hatua.
Mimi nimeshaathirika kisaikolojia. Mkuu wa kamishna wa madini alikuja kwangu nikiwa msibani. Hamna mtu aliyekuwa nyumbani. Amekuja amevunja mlango, ameingia ndani, amechukua vitu, amechukua mekili kilo 1, amechukua karai za kuoshea, amechukua na vitu vingi amepeleka polisi. Na mimi nikiwa msibani. Sasa cha kushangaa, hii elimu si alikuwa itoe kabla ya. Sasa leo ndio anakuja kuitoa wakati tumeshafilisika, ameshatufilisi. Na dhahabu hiyo ulikuwa unaipata unaiuzia soko. Sasa hapo umekuja kutoa elimu ya namna gani? Sasa ingekuwa imepaswa itoe kabla ya kutenda.
Hawana elimu hiyo, lakini sisi tunachosema wahusika na wadau wa madini ndio tunataka watu wapewe elimu na ndio waathirika wakubwa. Huu ndio ukweli. Sasa nikutana kiongozi gani hapo, moja wapo aseme nani aliyekuwepo hapa. Kweli filisi. Haiwezekani mheshimiwa. Hamna.
Mkuu wa wilaya pamoja na afisa madini. Kwa jina naitwa Alex Warioba Mgesi kutoka Nyamikono. Mimi nilijua kwamba Mheshimiwa madini wa mkoa ametuita hapa kuja kutueleza mambo aliyoyafanya nyumani. Halafu ilikuwa mimi nilitegemea naibu waziri atakuwepo. Haki ilikuwa tukutane hapa siku hiyo, hakufika. Kikao kikapelekwa Tarime ambapo wadau walikuwepo. Tayari amesha kamata watu na mali zao. Sasa mimi nilitegemea labda anakuja na jipya. Sasa kutufundisha, atatufundisha sisi tutapeleka nini kule? Mimi naona hiki kikao kingeliahirishwa, labda kikao kingine mheshimiwa.
Ameshapita operation, amefilisi Wanyamongo wengi, amefilisi wachimbaji, halafu leo anasema aje kutoa semina. Kwa hiyo tumesusa kwa sababu hiyo. Lakini lingine, rai yangu kwa serikali yetu, wamwangalie huyu kamishina, kitendo anachosema kwamba amekuja kutoa elimu na soko la dhahabu hapa Nyamongo tulikuwa tunachimba pale, watu wanachimba wanakuja kuuza kwenye soko la dhahabu la Nyamongo. Kwa hiyo pato lilikuwa linapanda juu. Kwa sasa serikali ikiangalia kupitia Wizara ya Madini, ikiangalia Nyamongo kwa sasa dhahabu haipatikani kwa sababu maeneo yamefunikwa, watu wamefilisiwa, shughuli haziendelei. Lakini hoja anasema kwamba tunachimba kwenye makazi, hata mgodi mama huu wa Barrick uko kwenye makazi ya watu kati kati. Kama hiyo sheria basi anaona ni mbaya, basi aondoe na mgodi mkubwa. Maana sisi hapo unapoishi ndipo kuna mashimo na umeshindwa kuhamisha, unaona watu wanakula na wewe una njaa, inabidi mtu aendelee kuchimba.
Tunachimba katikati ya makazi, lakini kiangalia na mgodi wa Barrick uko katikati ya makazi. Lakini jingine tunalozungumzia, mheshimiwa alipaswa aje atuitishe atupe elimu. Hoja jingine sio kwamba nani mgodi una nafasi yake, yani mipaka yake. Mimi nikiangalia sehemu inayodai kwetu, unajua mgodi una mipaka yake. Kuna sehemu ambayo amelipa amefika, na kuna sehemu ambayo iko nje ya mgodi ambayo labda wananchi ni wananchi kutoka tunasema. Lakini sasa amekombaini kuanzia mgodini mpaka kupita karibu mita 300 500 kwenda huko chini kwamba pafungu mheshimiwa. Hiyo tungezungumza ya kwamba kati ya serikali na wananchi ili tuweze kunemeka na sisi. Yale masoko mbona yafungua ya madini. Sasa mnapotufungia haya masoko mnayafunga. Yeah. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba sehemu ambayo tunasema kwamba ni ya mgodi inajulikana, kama ulivyouliza kwamba mipaka ya mgodi inajulikana. Lakini ya mikono ile tunayozungumzia kwenda kule chini, mzungu amelipa amefika hapa, ameweka bikoni zake za mawe zinaonyesha mheshimiwa. Lakini tunatoka kwenye mawe ya mzungu ambaye kuna bikoni zake, tunakuja kufukuzwa huku nyuma kwamba tunachimba katikati ya makazi.
Hapa kuna issue ambazo ukijaribu kuziangalia hazina manufaa kwenye jamii yetu. Mfano, Mheshimiwa Kunguru ambaye ni afisa madini mkazi wa mkoa wa Mara, yaani kuna vitu ambavyo kimsingi si vizuri kwenye jamii yetu.
Sasa nashangaa watu wengine wanakuja kuelewa wengine tumeisha.
Tunaweza kusema mfano, wewe umezidisha wambea wa simu Ambao wanakuletea maneno na unayafanyia kazi pasipo kupitia kwa viongozi, ili ufanye investigation ya uhakika upate kujiridhisha. Mfano, naweza nikakupa mfano mdogo tu. Kuna kijana yuko hapa anaitwa Ndama. Amekamatwa na kesi ya kumpiga mtu risasi. Lakini leo anaenda kuingizwa kwenye kesi ya madini wapi na wapi? Na jana ndo searching ilikuwa inafanyika kwake. Yaani mtu amempiga mtu risasi kwa sababu ni kibaka, amemfukuza kibaka kutoka kwake. Hii ni issue ambayo ilikuwa ni issue ya polisi. Lakini cha ajabu ameingiziwa issue ya madini, amechukuliwa kutoka hapa amepelekwa Mwanza. Ametoka Mwanza, amekaa huko Mwanza takriban wiki mbili, amerudishwa kuja hapa. Amekuja hapa issue ya madini imeingizwa, amekuja kusearch. Sio hao tu, ukiingia hapo Nyabikondo kuna watu, issue imetolewa kwamba kuna watu wawili wamefia kwenye maduara. Ni kuna ukweli wote ndani yake? Hakuna ukweli wote ndani yake. Kwa hiyo wewe ambacho unaweza kukifanya, tafuta namna iliyo bora ambayo unaweza kufanya kazi na hao viongozi ambao tuko hapa. Tutakupa ushirikiano, hatukatai. Lakini elimu tutakupa ushirikiano. Sisi hatuna shida na wewe, lakini ugomvi wetu sisi ni kwamba wewe hutaki kushirikiana na viongozi. Simu ya mtu ambaye ni mbea utaipokea direct. Yaani ukipigiwa simu na mtu wa Nyalero kule mmoja ambaye tunamjua, na mwingine yuko Kerende, na mwingine yuko huku, utapigiwa simu. Na hii ilishawahi kuwa posti watu wa Wizara ya Madini na watu wa usalama wakakaa hapo wiki tatu wanawatafuta watu duarani, na wakati ni uongo. Wamepigiwa simu kwamba kuna watu sita wamefikiwa kwenye shimo huko underground. Timu ya usalama ikahamia hapa, watu wa madini wakahamia hapa. Wiki tatu nzima brother, wanawatafuta, hakuna uhakika wowote, hakuna ukweli wowote, hakuna kitu chochote ndani mle. Sasa wale waliofanya lile tukio walichukuliwa hatua gani? Hakuna. Huyu leo aliyekupigia simu katoka huko kuja kutafuta maiti mbili mle ndani. Maiti haziwezi yani maiti haziwezi kupatikana sehemu alafu zisijulikane kwa jamii. Lakini cha ajabu wewe unachokifanya, unapokea yale mapokeo, ukishapokea direct, mtu amekosana na mtu, wamechimba mawe pamoja, wamekosana. Kukosana tu unapigiwa simu, unatoka direct, unachukua maaskari, unakamata mtu na wakati amechimba kwenye claim ambacho kinalipiwa. Hii elimu unayoenda kuitoa, hao wananchi wanachokisema kweli kabisa ni kwamba tayari wameshafilisika. Sasa unaenda kuwapa elimu ya nini? Mimi ni shauri, ikikupendeza mkuu wetu wa wilaya, hebu tafuta muda, njoo, hata kama ni sisi viongozi wa vijiji tutakualikia wadau, njoo ukae uzungumze nao, wasikilize matatizo yao. Mwisho wa siku sasa wewe unaweza kupata majibu ya hiki kikao ambacho leo sasa ambacho hakijao na amani sana. Familia
Hiki kitu tunacholia, nadhani lazima tukubaliane sisi sote wa Tanzania tunahitaji Tanzania yetu ikue kwa sheria na kwa aina gani tunahitaji Tanzania yetu ikue, lakini kwa sababu mazingira yanayofanyika huenda labda na wewe hushirikishwi ama huambiwi mkuu wa wilaya. Kama kweli ndugu yetu anaweza kukamata, na bahati nzuri kweli nafasi yake inamruhusu kufanya hivyo, akakamata akapeleka polisi, polisi watu wakakaa wiki nzima. Hii swala la madini, mimi siamini kama tuna sababu ya kuwaogopesha watu sana kiasi kwamba wasichimbe, halafu wasiuze, halafu wasilipe kodi.
Sheria ipo,
Nadhani tuna kila sababu ya kutafuta namna bora ambayo mtangulizi wa Mheshimiwa Samia aliifanya kwa Tanzania na Tanzania ikaanza kukusanya pesa. Kama kuna jambo ambalo linatakiwa kufanyika, hiki kinachofanyika na madini mkoa sasa, alifu ni jambo jipya, jambo geni, ni sahihi, ni geni ambalo linaweza kuwa natujenga au najenga madini, lakini nadhani linaweza kufanya tasnia ile ya madini watu wakaiogopa.
sitekelezwe. Ndio wanasema ignorance of the law.
Na Nyamongo ni ya uchimbaji, huku juu kote huko ni uchimbaji. Sasa uchimbaji ule tunaochimba tunapaswa kupata elimu, wala sio kuogopeshana, sio kukamatana, sio kupigana. Mwananchi wa kawaida tu, raia wa kawaida ana shimo lake anachimba. Huyu mtu kwa sababu amekosea kosa ambalo unaweza ukampa elimu akalielewa, unatia ndani, alafu ndani huko anakaa, alafu anakaa zaidi ya siku mbili tatu mpaka wiki, yuko polisi. Unajiuliza, na kosa lenyewe hilo si kosa kubwa ambalo linaweza kwamba ametorosha dhahabu. Hapana, amechimba kwa kukosa ule utaratibu, kwa kutofuata hiyo sheria ambayo sasa tunapaswa kuelimishwa.
Sheria ipo.
Huyo mtu anakamatwa, anatiwa ndani. Sasa wewe mkuu wangu wa wilaya, chochote kitakachofanyika kizuri hapa, naamini kwamba wilaya yako wewe umefanya vizuri, na kikifanyika kibaya wakati mwingine unaweza kusema mkuu wa wilaya hajafanya vizuri.
Sasa nashangaa kwamba elimu wadau imeshafanyika, mwenyekiti kaisha.
Sasa nikuombe tu mkuu wangu, Hiki alichokichangia mmoja wetu hapa. Hebu tafuta nafasi yako wewe. Pamoja na kwamba hujui sheria ya madini ama unajua sheria ya madini, kwa nafasi yako wewe ndio hata na kunguru, lakini wewe sasa kikao kile kiwe cha kwako, wasikilize watu, utawaona watu wanavyolalamika, watu walivyoumia, na kwa sababu wameumia, ukitafuta sababu zake za kuumia, manake unaona huyu mtu anaonewa na anaonewa kwa sababu binafsi wakati mwingine, na hata kama ni kwa mujibu wa sheria alipaswa kuelimishwa. Kwa hiyo natamani mkuu wangu wewe chukua nafasi yako, ili hiyo nafasi inaweza kutusaidia kufanya jambo zuri kwenye eneo letu la uchimbaji, kwenye maeneo mengine pia ya uchimbaji.
Bahati ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Nyabichungu. Tumesusia kikao cha kamishna kwa sababu mheshimiwa kwanza anatuburuza. Ukiangalia kabisa Nyamongo kama Nyamongo ndo tunatoa pato kubwa, lakini mambo wanayotufanyia sio. Wamekuja, wameingia kwenye majumba ya watu, wamechukua vitu, wamechukua mawe, wamepeleka, wamesema wanapeleka kituoni mawe hayo. Baada ya hapo, wale watu wamewaacha kwenye hali mbaya sana, wamewanyang'anya kila kitu. Badala ya kuja kusuluhisha huo ni mgogoro, kwanza wananchi wamewafungia pale walipo, maeneo yako katikati ya mgodi. Basi tukawaambia kama ni vipi wahamishe hao wananchi watoke ndani ya eneo lao, lakini hawajafanya hivyo. Wanachokifanya ni kutunyanyasa, wanatunyang'anya hivi. Sisi basi watuhamishe, watupeleke Kenya kama sisi si wananchi halali wa Tanzania, kwa sababu wanachotutendea sicho. Nyamongo kama Nyamongo, ukiangalia sehemu kubwa au pato kubwa linatoka Nyamongo, lakini wanatunyanyasa. Ukiangalia mgodi, tuko jirani karibu mita 5 kutoka kwenye mgodi, hawataki kutuhamisha, tuko katikati maeneo ambayo tuliomba basi hata vijana tuwe tunamwagiwa magwangara, hilo hawalifanyi. Maeneo yote ni kama wazungu wameshachukua, hatuna maeneo ya kulima. Sasa Nyamongo kama Nyamongo tumeshabakiwa yani kama kisiwa, hadi tunasema kana Tanzania sisi tuna dhambi gani sisi Nyamongo? Na Nyamongo ni sehemu ambayo tunazalisha pato kubwa sana kwenda Tanzania. Watu waangalia na sisi, waangalia na upande wa pili tunaishije, wenyewe wanaangalia upande wa, lakini sisi tunaishije kama Wanyamongo? Asante.
Kwa majina naitwa Godfrey Mwita Kigoe, ni diwani wa kata ya Matongo. Kweli kamishna afisa madini wa mkoa ametupa shida sana. Kitu cha kwanza, hataki ushirikiano kabisa. Tukimuita sisi kama viongozi tukae chini tushirikiane tuweze kuongea, hataki kabisa na wala hapokei simu. Tunatuma message hajibu, tunajiuliza shida ni nini? Kama waziri wake Doto Biteko unampigia simu anapokea, naibu waziri unampigia simu anapokea, anakujibu. Yeye kiongozi wa mkoa hapa tu kuja kujibu wala kupokea simu hahitaji, ana lengo gani? Ukimfuatilia sana nakwambia ametumwa. Sisi tunahitaji huyu aliyemtuma kuja kuleta umaskini kwa wakazi wa mkoa wa Mara, tuambie ni nani? Yaani ukimfuatilia nakwambia nimetumwa kuja kufanya kazi maalum. Kazi maalum hiyo ni ipi? Kazi gani ya kuja kupoteza kura za Chama cha Mapinduzi? Ina maana hamtaki mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kijiji, hamtaki diwani, hamtaki mbunge na wala hamtaki rais, anaharibu kura za chama. Sisi hapa soko letu la dhahabu la Nyamongo lilikuwa linatoa dhahabu nyingi sana. Ilikuwa mkoa ulikuwa unakuwa wa pili mpaka wa kwanza. Lakini sasa hivi dhahabu hamna, ukienda pale sokoni dhahabu hamna. Hizo dhahabu zinazotoroshwa tokea afike ana mwaka mzima, mbona hajawahi kukamata hata mtu mmoja? Tumeona anapeleka dhahabu Kenya. Yeye ni rumors, anakaa ni maneno ya kusikia, kutumiwa message ambazo sio nzuri. Ameleta message moja anasema watu wamefia kwenye mashimo pale Nyabikondo. Kweli sisi jamii ya Kinyamongo tumepeleleza, hakuna mtu kama huyo. Tunamwambia tupe ushahidi. Ni kashfa kubwa sana. Kwa hiyo sisi mtu anakufa shimoni, tushindwe kuja kutoa taarifa, tunaficha vitu. Kwa kweli imekuwa ni kero sana, wananchi wana shida. Watoto wamerudishwa mashuleni. Kama mnavyojua waandishi wa habari, nchi ya Nyamongo hawajui kulima, kilimo chao ni dhahabu, wamekuwa mpaka wanazeeka wao ni dhahabu. Lakini amekuja kuleta maisha magumu sana. Na sio maisha magumu Nyamongo, ukienda Tarime Kibaga wanalalamika, ukienda Buhemba wanalalamika, kule Bunda wamefungia watu wanalalamika. Kwa hiyo ana shida kubwa.
Shida kwa wananchi. Mimi ya kwangu ni hayo. Tunaomba kilio hiki kifike hata kwa Mheshimiwa Rais atusaidie, wananchi wetu wanateseka sana.
Angalizo moja, baada ya operation ya afisa madini wa mkoa, kuna taarifa tulizo nazo za kiintelijensia kwamba kuna watu wanafanya vikao, wanataka kukusanya genge la vijana waende kuvamia hayo maeneo ambayo wameambiwa wasifanye shughuli hizo. Sasa ninaomba tuchukue tahadhari. Hivyo vikao ambavyo vinafanyika visivyo na utaratibu visifanyike, na huo utaratibu unaotaka kufanyika wa kumobilize makundi ya vijana kuvamia itakuwa sio jambo la heri. Mimi naomba tuchukue tahadhari hiyo, tusifanye hivi. Tuwashauri wale ambao wanakaa hivyo vikao na kutaka kumobilize kundi au genge la uhalifu, tusifanye hivyo, manake vinginevyo tutakuwa tunaingia kwenye mgogoro mkubwa.
Kwa wilaya ya kwanza ni
Taratibu kama hivi za kukaa pamoja tukaongea, sisi tutawasilisha taarifa kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, akitushauri vinginevyo au akisema atakuja mwenyewe, tutaona nini cha kufanyika. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri ameahidi kurudi baada ya kama wiki mbili hivi, sisi tutamtaarifu kwa kilichojiri leo, na baada ya kumtaarifu yeye atatoa maoni yake, alafu tutaona nini cha kufanyika. Kwa hiyo ni bora wachukue tahadhari sana. Si jambo jema kumobilize kundi la uhalifu kwenda kuvamia kwenye maeneo ambayo wanaondolewa au wanazuiliwa kufanya hivyo. Mimi nimalize kwa kusema hayo. Niwashukuru kwa uvumilivu wenu wa kubali pamoja na changamoto ambazo zimejitokeza za kutokuwa na mawasiliano ya kutosha. Mara nyingine tutafanya ambavyo mmeshauri, ikiwezekana tukutane na wananchi. Lakini tutatoa maelekezo ya namna gani ya kujadiliana, kushauriana vizuri zaidi au kuelimishana vizuri zaidi.
na viongozi wa kata,
Maanake hapa kwenyewe tu kulitaka kuanza shida, na sisi ni viongozi. Sasa tukiita wananchi wote inaweza ikawa ni chaos ya hali ya juu sana. Kwa hiyo nafikiri tutakapokuwa tunaandaa hicho kikao, kama ni Mheshimiwa Naibu Waziri atakuja, kama atatupa sisi tuendelee, basi tukiandaa hicho lazima tuandae na hali ya utulivu na nidhamu ya namna ya kuwasilisha hoja zetu, badala ya kila mtu kukurupuka, na mwisho wa siku itaonekana kama vile ni kikao cha watu ambao hawakujipanga vizuri.
familia na wengineo. Sasa unapoenda
Mimi ninaitwa Injinia Kumburu, ndio afisa madini mkoa wa Mara. Leo tulikuwa na kikao hapa na wenyeviti wa vijiji, vitongoji, madiwani pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lengo la kikao hichi ni kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri alipotembelea mkoa wetu wiki moja iliyopita, baadhi ya viongozi wakasema hawajapata elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri akashauri, hebu tukawape tena elimu wale viongozi, kwa sababu tunategemea hawa viongozi tukiwapa taarifa wakatoe kwa wananchi wanaosimamia. Shughuli za madini zinafanywa kwenye leseni. Kwa hiyo kama kuna mtu anafanya kazi nje ya leseni, maana yake lazima nimtumie kiongozi wa kijiji akamwambie. Afisa madini hawezi kwenda kwenye nyumba ya mtu kukagua hivi hivi. Lakini kwa taarifa za awali, wiki mbili kabla Mheshimiwa Naibu Waziri hajakuja, tulitoa elimu kama hiyo kwa viongozi wa vijiji. Viongozi wao waliitwa na Mheshimiwa mbunge, aliwaita viongozi wote vijiji, vitongoji na madiwani. Walisema hawana elimu. Hawana elimu za madini, kuna kazi zinafanyika operation bila utaratibu. Wakaitwa wote, tukawapa elimu wote na Chama cha Mapinduzi wakapewa elimu, tukawataarifu, jamani, kuna watu wanafanya kazi za uchimbaji kwenye majumba, wanaweka baruti ndani ya nyumba.
Ya kitabu wanasema ignorance of the law is
Sawa jamani? Kuna baruti zinatunzwa, kuna uchimbaji unaendelea, kuna mialo ndani ya nyumba, lakini mialo hii inasababisha vifo. Kuna watoto wawili wamekufa hapo hapo. Kwa hiyo baada ya kuwataarifu tukasema tutafanya ukaguzi maalum kuna nyumba zote ambazo zinachimbwa madini. Ni kweli vyombo vya ulinzi na usalama, wenyeviti wa vijiji tuliwashirikisha wa maeneo husika, vitongoji na mtendaji. Kwa ile ilihusika vyombo vyote vikapita kwenye nyumba, lakini bahati mbaya kuna nyumba moja walisema kuna watu wamekufa. Kama kuna watu wamekufa, kazi ya serikali ni nini? Kwenda kukagua. Watu wakatumwa kukagua ile nyumba, wakakuta ile nyumba amechimba chini mita 150 anaenda mgodini. Yaani karibu na piti ile. Kuna mmoja alikuwa analalamika hapa, mmemwona, anasema nyumbani kwake alivunjiwa, lakini walikuwepo watoto wake, walikuwepo mke wake, si ndio?
Sasa nashangaa kwamba elimu inakuja kutolewa tunaenda wenyewe tumesha.
Na yeye mwenyewe alipigiwa simu akasema endeleeni na mtoto wangu. Kwenda kukagua tukakuta nyumba yake ameichimba mwenyewe chini yake. Sasa mtu kama huyo unafanyaje? Halafu hajakuja. Lakini wakaguzi wakaingia kule chini, kwenda kule chini wakakuta yuko mita karibia 120.
Kwenye piti ya mgodi, kitu ambacho mgodi ukilipua linaweza likaua watu kule chini. Tumefunga pale mahali, lakini yeye ana kesi, lazima akajibu kesi yake kwa mujibu wa sheria. Labda niwafafanulie sheria ikoje. Hutakii kufanya shughuli za madini sehemu ambayo huna leseni au kibali. Sio nyumbani tu kwako tu, sehemu yoyote. Hata hapa ulipo huwezi kufanya shughuli za madini bila leseni au ukimwona mtu anachimba mahali, maana yake serikali imemruhusu. Lakini ukimwacha akifariki, serikali inawajibika kwa nini kuchukua hatua. Kwa hiyo eneo la Nyamongo kubwa, asilimia kubwa ndani ya nyumba, ndani ya chumba cha mtu anachimba madini. Asilimia kubwa ya viongozi wanachimba madini ndani ya nyumba zao, na tumewaita tukaongea nao. Sasa kama kiongozi unachimba kwenye nyumba yako, unaweza ukamtoa jirani? Kwa hiyo ni changamoto ambayo inaleta changamoto kwenye taasisi ya madini kwenye eneo hili. Lakini kuchimba, marufuku ya kuchimba kwenye makazi au mialo sio maelekezo tu ya afisa madini mwenyewe, maelekezo ya waziri wa madini kwamba watu wote wanaochimba kwenye makazi waondolewe mle ndani, waende mahali salama ili wasimamiwe vizuri. Lakini ukiangalia kwa mkoa wa Mara, watu wamewekewa maeneo ya kuchimba. Ukienda Gedeli wanachimba kwa utaratibu, ukienda pale Nyarwana wanachimba kwa utaratibu, ukienda pale Kibaga wanachimba kwa utaratibu. Tumewekea sisi watu wa madini, mialo iko sehemu moja inasogezwa kwenye makazi. Lakini Nyamongo peke yake ndio kuna changamoto hii kwamba watu hawataki, wanataka waruhusiwe kuendelea kuchimba kwenye makazi. Sasa wanavyokufa, juzi amekufa watu wawili, watoto wawili kwenye nyumba. Kabla ya juzi, mwezi huu, mwezi uliopita, mwezi wa 9, wamekufa wawili Gedeli tena. Mwezi wa 9 huo huo wamekufa tena wawili Nyarwana. Haya, mwezi wa 10 wamekufa tena mtu mmoja Bunda, ndani ya nyumba. Sasa afisa madini utachukua hatua gani? Utaziacha watu waendelee kuchimba kwenye nyumba au utachukua hatua? Lakini sasa hivi wananchi wanalalamika kwa sababu tumetoa tangazo. Sisi kama serikali hatuwezi kuja tukakurupuka, si ndio? Kwanza tumetoa taarifa. Tumefanya operation kwa sababu huyo mwenyekiti wa kijiji wa Kiwanja alilalamika, aliandikiwa barua yeye, Mheshimiwa DC ameisoma pale. Si ndio? Tarehe 21 mwezi wa 6 2021 akiambiwa wataarifu wananchi wake. Januari ameandikiwa tena wataarifu wananchi. Lakini je, yeye ni mchimbaji au si mchimbaji hatujui. Lakini mimi mwenyewe afisa madini wa mkoa nilitoa tangazo la mkoa mzima watu kujipanga mwezi wa 5 wasichimbe kwenye majumba. Na kweli kuna operation ilifanya, viongozi wa vijiji walijitahidi mwanzoni, wakawaambia kuna baadhi ya maeneo watu kweli wameondoka. Ile awali tukasitisha kwanza, tukatoa tangazo jingine watu wasifanye ile shughuli, lakini watu wakakaidi. Sasa kama mtu anachimba ndani ya nyumba yake, nani anamkagua? Mbaya zaidi kuna watoto mle ndani wamezunguka, yani katikati ya nyumba ndo kuna duara, katikati ya nyumba kuna mwalo, hata njia za kupita ni shida. Mbaya zaidi kuna baruti zinaitwa V6 zile, wote wana baruti tumewakuta. Tukasema hapana, hebu tusitishe kwanza, si ndio? Tuwape tangazo waelewe utaratibu. Tangazo likasambaa na magari yakapita.
Sheria ipo.
Sasa tangazo hata muda hujaisha, wanataka elimu, si ndio? Sawa, hatuna shida, elimu ndo kazi yetu. Tumewaita hapa tuwape elimu ili wajue, waelewe vizuri, wakwenda kuwaelimisha wale, kwa sababu wanaochimba wale ni ndani ya nyumba za makazi. Afisa madini hawezi kujua nani anachimba, si ndio? Mwenye mamlaka ya kuwaita wale wananchi akaongea nao ni mwenyekiti wa kijiji, kitongoji au diwani wao, kwa sababu afisa madini hawezi kujua nyumba ya nani inachimba. Ndio maana matangazo tumewasainisha wenye viti wa vijiji wote, wayachukua yale matangazo wakayafanyie kazi. Lakini sasa tangazo lijeisha muda wake, tukawaita tuwape elimu ili wakawaelimishe, lakini mmeona wenyewe wameamua kutoka, si ndio? Sasa huwezi kumzuia mtu aliyeomba kupewa elimu afu akatoka. Waliokuwepo wamebaki, tunashukuru Mheshimiwa DC ametoa elimu. Ndio maana mimi sikuongea kwa sababu wao ndio waliomba wapewe elimu, si ndio? Kwa hiyo mtu akiomba kupewa elimu basi msikilize kwanza yeye anasemaje, changamoto yake nini, mtatulie.